Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole Apoi,
Juma Lokole hiyo, kazi yake hiyo, ipo kazini, kwa hiyo ni kawaida yake.
Juma Lokole wa moto
Unajua
anasema kwamba hata Zari the Boss Lady baada ya kumuona pale airport akasema, Juma Lokole unanipenda wewe, lakini anajua ninavyomchambaga anakuwa kazini.
Anakuwa nipo kazini.
Sasa kazini, kazini ndo umchambe mtu,
Si ndo kazi yake hiyo ndugu yangu. Yaani kila mtu kuna mtu analipwa kwa sababu ya kuchapa watu viboko.
kuchamba watu.
Mtu analipwa hivyo yani. Kwa hiyo yupo kazini.
Okay. Sasa tumetoka kukuletea taarifa kwamba meneja aliyekuwa meneja wa Alikiba, ex manager wa Alikiba, Esi Mgimba, mwanadada
Yep. Okay. Shoga yake Hamisa Mobeto.
Esi Mgimba ambaye ni shogake Hamisa Mobeto aliweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti ya Instagram ya kwake kwenye Insta story baada ya kuonekana Whozu akafanya interview na kusema mara wo Hamisa akatoa mimba, mara sijui nini nini.
Okay.
Sasa Juma Lokole pia amechukua ujumbe na kuja na kuuposti na kuandika maneno yake kuntu, na comment zatu zimekuwa ni nyingi. By the way ni kwamba huyu Esi Mgimba aliweza kuandika, wasanii wa Tanzania acheni kazi zenu ziongee kuliko kuentertain kiki na umbea. Mtu unafanya interview nzima, badala uongelee kuhusu kazi au biashara na plani zako, unajibu umbea pamoja na maswali ya watu wengine ya kipuzi tu. Anasema take the high road, ongelea malengo yako, uweze kujua mwekezaji gani atatazama na anaweza kuwekeza kwako, kwa kuwa tu malengo yanafanana. Most times mnajifelisha wenyewe. Anasema mtu unaangalia interview ya msanii fulani kaongelea stori za watu tu wengine mwanzo mpaka mwisho. Badilikeni bwana.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole akaja akasema kwamba kijana wangu kwani kafanya nini jamani?
Whozu, umefanya nini?
Whozu umefanya nini jamani?
Juma Lokole ni kidogo namuonaga anamposti sana Whozu kama mshikaji hivi nini.
Okay.
Kwa sababu ndio maana baada ya kuona hizo tuhuma hizo na watu zinasambaa mtandaoni kwamba vipi kakawaje tena mshikaji? Kafanya nini tena?
Huyu hapa anasema kwamba Whozu sijui haoni aibu kumwongelea mtu asiyemjibu hata nukta. Huyo Tunda yeye amemkuta kafanya mangapi na walisema mangapi, mbona katulia? Mwacheni Hamisa wa watu bwana.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ni kweli kabisa unavyoongea, maana Tunda ye pia alishapita na watu wengi tu. Huyu hapa anasema kwamba hujui machawa mara nyingi wanahisi wanawake wa mabosi zao wanawazibia riziki. So Whozu kwamba so Whozu naye anataka kuzaa na Vunja Bei kama alivyo Baba Levo.
Kwamba machawa wanakuwa wanahisi wanazibua riziki na wapenzi wa, kwa hiyo inabidi amchukie.
Wanawake wa bosi. Huyu mwingine anasema kwamba kakake Frank Knows, huyu kwamba huyu jirani tu na kwamba okay, anasema kwamba kakake Frank Knows huyu jirani tu na business partner wa kakake.
Jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba na hadi yupo naye mara kibao kumfumania na Young Dee. Okay, huyu hapa anasema kwamba kwani Tunda amemkuta na nani? Sasa huyu hapa anasema kwamba na hadi naye kamfumania mara kibao tu, mara yupo na Young Dee.
Kumfumania. Ya
Yaani kuna siku alimfanyia Tunda birthday kubwa, akaalika hadi wazazi wa Tunda na Tuma Chimane wote, lakini alipomaliza sherehe akagoma kwenda na Whozu, akaenda kulala na Young Dee. Whozu akaenda kuleta fujo hadi akamvunjia Young Dee simu. Na Tunda anasema kwamba na Tunda anasemaga hakuna mwanaume anayempenda kama Young Dee, japokuwa yupo na Whozu.
Young Dar es Salaam. Unakumbuka kipindi kile simu nani Young Dee anasema kwamba hii simu mpaka utailipa. Unajifanya msanii si nini, usanii gani? Utailipa hii simu.
Huyu hapa anasema kwamba kaongea ukweli huyo mdada Esi Mgimba.
Okay.
Sawa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba uza hivyo viatu vyako viwili maisha ya watu, kwamba uza hivyo viatu vyako viwili maisha ya watu achana nayo, utachelewa sana. Wenzio wana maduka mawili, wewe unataka kuwasema. Omba Mungu na wewe akupe fungu lako, acha kupoteza muda kufuatilia maisha ya watu.
Anaambiwa na yule aliyesema kwamba kaongea kweli au?
Kwenda.
Ndio huyo atakuwa Itakuwa kaambiwa
Ndio maana amemwambia uza hivyo viatu yako viwili. Wenzao shakatoboa maisha kwenye profile yake pia ameposti viatu.
acha watu wana mambo kwa kwamba acha fuatia sasa, kwani yeye sikaongea tu na katoa tu ushauri. Watu wanachunguzana
Huyu hapa anasema kwamba mdomo ulivyobinuka ndivyo umbea wake ulivyo high level. Anasema sijui Hamisa alimnyima, maana kakaangu anagubu kama nini, kama wifi mtu yani.
kwamba Whozu ndo anaambiwa kwamba mdomo umebinuka ndivyo kwa hiyo ana ulivyo high level.
Ndivyo umbea wake uko kwenye high level.
Okay.
Anasema sijui Hamisa alimnyima.
Jamani, sasa hatujui bana. Sisi hatutaki kuingilia huko ndani, tuweza taarifa kama zilivyo. Kwa sababu yeye anakuambia Whozu na nili Fred Vunjabei ni bla zake.
Hayo mambo ya ndani hayo.
Na ni bla zake, lakini wengine ndio wanasema kwamba bla zake ni Fake Nose. Ndio bla zake kabisa, blood wa damu. Lakini Fake Nose pia ni mshikaji wake na Fred Vunjabei. Sasa maana pia ni kakake na Fred, yani Fred pia atakuwa ni kakake.
Huyu anasema kwamba mpumbavu huyu, mbona Vunja Bei mwenyewe alikuwa akikataa mahusiano. Mwingine anasema kwamba kajambe mbele huko ana jipya, mnuka mdomo huyo. Mwingine anasema kwamba umbea ndo umemponza, kwa sababu kwamba kumwagilia maji moto, kwamba kumwagia maji ya moto kuku wa jirani.
Kumwagia maji.
Maji ya moto kuku wa jirani. Hayo maana gani?
Msemo ya Kiswahili hiyo ndugu yangu.
Umegasa kwamba domo lenyewe ndo lile domo la udaku, kuna nini tena? Hawa ndio wale wanao tamani jamani. Mwingine sawa kwamba kwani si ndo ameulizwa kuhusu Hamisa akajibu hivyo. Nyie mlitaka ajibu vipi? Angeulizwa kazi angejibu kazi. Au nyie mnataka aseme nini jamani? Kwamba kitu ambacho amekiongelea ni aliulizwa. So no, niye ndio maana akajibu, ikabidi ajibu masuala ya Hamisa.
Ndio akabidi ajibu masuala ya Hamisa. Labda ilikuwa inatakiwa no comments kuhusiana na Hamisa, si tuongelee kazi.
Ya tuongelee kazi.
Kwa sababu mimi Hamisa ya Hamisa ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Kwa hiyo tuongelee muziki.
Huyu anasema kwamba jamani, mtu anaulizwa kutokana na alivyojibu, kwamba mtu anajibu kutokana na alivyoulizwa. Kwa sababu kwamba mbona yeye anaongea mambo ya Hamisa tu, yeye anamuhusu nini? Kwa sababu kwamba Whozu Tunda ndo mzuri kushinda Hamisa. Anasema tuanzie hapo kwanza na uache umama, peleka Tunda Vunja Bei akamuoe basi.
Ampelekee sasa mtu wake tena, ampelekee tena, itakuwa ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba kwani yeye huwa anamuongelea, huwa anaongelea kazi zake, mbona yeye kumsema Hamisa mwanzo mpaka mwisho? Mwingine anasema kwamba kama Alikiba aliojiwa na leo tena Clouds pale FM akamwongelea Diamond eti ndio Sadala. Pia H Baba aliojiwa interview nzima anamwongelea huyo huyo Diamond eti kwa nini alimuimba kiuno cha H Baba zilipendwa, na alijua kwamba na alijua gharama okay, na alijua gharama alizotumia hadi kuwa mwanamuziki. Mara Diamond alitumia pesa kumshusha H Baba kimziki. Anasema mtaumia sana, mafanikio ya Diamond yanawauma roho. H Baba, hivi unaimbaga nini? Hata tushakusahau, hata nyimbo yako moja sijui. Unatafuta keke kupitia Diamond ili uvume tena, kwamba ili uvume tena, lakini wapi? Wewe ni zilipendwa tu, hatuna haja na wewe tena. Anasema kwamba hatuna haja na wewe tena. Hadi mkeo Flora Mvungi alikukimbia kwa sababu wewe ni zilipendwa, huna jipya. Pia pole sana Alikiba, maumivu yakizidi muone daktari. Lakini sisi mashabiki tunajua msanii ni mmoja tu Tanzania anayetangaza mziki wetu kimataifa ambaye ni Diamond Platnumz. Ameandika maneno mengi.
Marefu sana.